Huyu ni mwanamuziki maarufu kwelikweli kutoka nchini Kenya wa muziki wa Injili, Reuben Kigame, wengi pia wakiwa wanamfananisha na Simba kutokana na uhodari wake kupambania ndoto ambazo amekuwa nazo. Reuben alizaliwa mnamo Machi 13, 1966 huko Bunyora. Alizaliwa akiwa mzima wa afya kabisa, lakini alipofikisha miaka 3 alianza kupoteza uwezo wake wa kuona na kufikia kutoona kabisa. Lakini wazazi wake pekee ndio waliweza kumwelewa kile ambacho anakipitia na kuanza kumwandalia mazingira ya kuelewa anachokipitia na kuwa asiumie sana. Hivyo wazazi wake wakachukua uamuzi wa kumpeleka shule za watu wenye ulemavu. Reuben Kigame kwa sasa ana umri wa miaka 54. Katika mahojiano yake ya awali na Radio Jambo alifichua kwamba alimuoa Bibi Julie Kigame ambaye ni mke wake wa pili baada ya kuaga dunia mke wake wa kwanza mwaka 2006 kupitia ajali mbaya barabarani. Reuben anasema mke wake wa kwanza ambaye alifariki dunia alikuwa ni swahiba mkubwa huyu mke wake wa pili Bibi Julie, na wakati yuko na mke wake wa kwanza hakudhani kama siku moja angeweza kuja kuwa na Julie, kwa sababu Julie alikuwa rafiki mkubwa wa mke wake wa kwanza, na hakudhani kama shemeji huyu baadaye anaweza akaja kuwa ni mke wake hivi sasa. Anasema Julie alikuwa rafiki wa Messi ambaye ni mke wake wa kwanza, hivyo kwa kawaida hata watoto wa Reuben waliweka wazi kuwa wao ndio walimpenda sana Julie kuwa aolewe na baba yao. Yaani watoto wake ndiye ambaye walipendekeza huyu Julie aolewe na baba yao, kutoka kuwa ni anti au mama mdogo hadi leo ni kuwa mama wa kufikia. Ndoa hii ya pili ya Reuben imejaliwa mtoto wa kiume anaitwa Joshua. Tarehe 3 mwezi Agasti, Kigame alisherehekea ukumbusho wake na Julie, akimtaja kama ni mwanamke mrembo ambaye amesimama kando yake licha ya ulemavu wake wa kutoona. Kwa maneno yake Reuben anasema, namshukuru Mungu kwa upendo wake, msaada na maombi ya mwanamke huyu mrembo Julie, labda binti pekee wa Hawa ambaye angeweza kustahimili kimbunga kama hiki ambacho mimi nakipitia, kwa maana ulemavu wake wa kutoona. So anamfananisha Julie na nguvu ambayo alikuwa nayo Hawa, mama yetu wa kwanza kwenye dunia hii, na naamini jinsi ambavyo Julie amekuwa akimtendea yaliyo mazuri ni kama ni binti wa pekee wa Hawa ama Eva. Kwa upande wa kazi zake, Reuben anafahamika zaidi kwa kile ambacho amekifanya kwenye nyimbo za Injili, kumtumikia Bwana na kutumia sauti yake na nguvu kubwa ushawishi alionayo kuwafikia watu duniani kote. Kati ya nyimbo zake ambazo zilifanya vizuri, huwezi kuacha kuutaja wimbo huu wa Bwana ni mchungaji wangu,
Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Unlaza penye majani mabichi, unongoza kwa maji matulivu.
lakini pia uko wimbo maridhawa kwelikweli wa Huniachi.
Wewe huwainua na wanyonge siku zote, watuepusha na hatari kila siku, usifiwe.
Maisha yake ya mwanzo, huyu bwana alihudhuria shule ya upili ya vipofu ya Thika na akafuata shahada ya kwanza ya elimu. Alifundisha historia na dini kwa muda mfupi kidogo kabla baadaye kupata shahada ya uzamili katika masomo ya uandishi wa habari na mawasiliano kwa umma. Mwishoni mwa miaka 90 alifanya kazi kama mwandishi wa habari wa Radio Citizen na baadaye akahamia Hope FM. Mapenzi yake na vyombo vya habari yalimsukuma pia kuzindua kituo chake mwenyewe cha redio huko mjini Eldoret, lakini baadaye akifunga akitaja kufadhaika kutoka kwa wadau na vyombo vingine pia vya habari ambavyo ni kama vilimnyima masafa ya yeye kuweza kutembea nchi nzima. Akizungumzia sababu ya upofu wake, Reuben Kigame anasema alizaliwa akiwa na macho kamili kabisa yenye kuweza kuona, lakini hafla ugonjwa uitwao cataract alidai ndio ambao ulimwingia akiwa na umri wa miaka 3 tu, na iligundulika wakati ugonjwa huo tayari umeshaendelea na kuwa mkubwa na kuenea maeneo mengi kwelikweli katika mwili wake. Anasema, nilikuwa nikila chakula cha jioni pamoja na familia yangu siku moja. Nilinyosha mkono kuchukua sahani, lakini mikono yangu niliikosa, sikuwa naiona, na ndipo hapo nilipoanza kuhisi upofu na baadaye hali ikazidi kuwa mbaya kwangu.
Vitu ambavyo vilionekana kwenye macho yake kwa tafsiri ya kawaida ya Kiswahili huitwa mtoto wa jicho, na hii hufafanuliwa zaidi kuwa ni kufifia kwa lenzi ya macho, na kunaweza pia kusababishwa na sababu mbalimbali kama vile maumbile, uzee, kisukari na matumizi pia ya dawa za corticosteroid. Lakini hivi sasa pia ugonjwa huo unaweza kutibiwa kwa ufanisi kwa upasuaji pia, lakini kwa kipindi kile ilikuwa ngumu kwelikweli kwa Reuben kupata tabibu, kupata matibabu yaliyo sahihi. Na dalili kadhaa zinatajwa kwenye ugonjwa huu ikiwa ni pamoja na kuona mara mbili mbili, yani mtu au kitu kuviona vikijirudia rudia, lakini pia uoni hafifu na kuona vitu kwa hali ya kufifia kidogo. Hivi vyote ndivyo ambavyo vilimkuta Reuben Kigame, na hii leo akihadithia akiwa anakumbuka jinsi ambavyo ilianza na hadi baadaye halikuwa mbaya, na baadaye pia kuishi na ugonjwa huo miaka na miaka. Licha ya kuwa kipofu, maisha ya Kigame yanaweza kufananishwa na mtu ambaye aliona ulimwengu katika chembe ya mchanga na kukabili pia ulimwengu akiwa na tumaini kwamba yeye ni mshindi. Kigame ni mwandishi wa nyimbo, ni mwimbaji, lakini pia ni mwandishi wa vitabu. Na hivi ni baadhi tu ya vitabu vyake ambavyo amewahi kuviandika kama Christian Apologetics, Through African Eyes, The Raw Reflections na vingine vingi kweli kweli. Kitu kingine ambacho wengi hawakifahamu kuhusu Kigame ni mwalimu mzuri sana wa kufundisha mashuleni, kufundisha muziki na hata Biblia pia. Kigame ameweka wazi alipokuwa akifanyiwa mahojiano na Moja TV kwamba ameweza kuchambua Biblia na kuandika na kuweza pia kuisoma vizuri tu licha ya kuwa haoni, na kuelezea kwa namna ya yeye anavyoweza kuandika kama nukta nukta. Maisha ya Kigame yamekuwa funzo kwa watu wengi kwelikweli, na wengi wamejivunia sana kuhusu yeye kwa kujifunza mengi sana kutoka kwake Bwana Kigame. Kwa sasa ana watoto wanne, wa kike watatu na wa kiume mmoja. Huyo ndo Reuben Kigame, mwimbaji, mwandishi wa nyimbo na vitabu pia, nguli kwelikweli, ambaye amepambana kwenye njia ngumu na kuionyesha dunia kwamba bado unaweza kufanikiwa na kumtumikia Mungu licha ya kutokuwa na ukamilifu wa maumbile. Asante kuwa na mimi leo kwenye Profile ya The Spirit. Mimi naitwa Rahul na shukrani ziende kwa producer wa kipindi hiki BBA Angel. Hadi wakati mwingine.
The Spirit Show.